Hapa ni Kenyatta Avenue. Tunafahamishwa kwamba kuna incident imeweza kufanyika hapa. Tunajulishwa kwamba kuna ukuta ambao imebomoka na hatuna uhakika kama kuna majeruhi yeyote. Ndio tunafika hapo ili tuweze kujua mambo yako namna gani. Tunaona kwamba ni ukuta. Tunaona kwamba ni ukuta ya Midlands imeweza kubomoka. Midlands ni hoteli. Wacha tuweze kupenya kidogo tuone hali iko namna gani. Ya tunaona kuna team ya disaster katika scene. Tutajaribu kuangalia hali iko namna gani, kama kuna majeruhi. Pia vile vile tutaweza kuzungumza na wale wafanyabiashara ambao huwa wako kwa hii njia waweze kutujulisha hali iko namna gani.
Hii ukuta ianguke tu. Sasa ukiacha hivyo si ndio itagonga wengine.
Naweza kupatana na mfanyabiashara mwingine wa hapa karibu na kwenye tukio, angependa pia naye kutujulisha yale ambayo ameweza kushuhudia ama kusikiza anapofika hapa hivi. Tueleze kwa majina na nini ambao umeweza kushuhudia.
Naitwa Tom na nimeshuhudia kidogo, nimestukia, nimefika kama tukio limeshatokea. Ukuta ya Midlands hapa nyuma ime collapse. Sasa ndio tulikuwa tunakimbia kwenda kuangalia kama watu wameumia umia, wameumizwa, tulikuwa tunawatoa.
Je, umeweza kujulishwa ama kuona kama kuna wale wameumia
Kuna watu kadhaa tumeona wameumia kama watu watatu na tumewatoa wamekimbizwa hospitali.
na hali yao iko namna gani walipokuwa wanatolewa hapo?
Hali yao hatuwezi kuelezea kwa sasa kamili, lakini walikuwa wameumia umia miguu, kuvunjika vunjika na kugongwa gongwa majeraha ya kawaida.
Na ni wapita njia ama ni wafanyikazi wa karibu na hapa?
Wengine ni wafanyikazi, wengine ni wapita njia.
Je, tunaona kwamba hii fence sijui kama ni mpya ama ni zamani, unaweza jua ni nini maybe imesababisha kubomoka?
Ukuta yenyewe nadhani ni kama ilikuwa imekuwa weak, ndio maana ikaanguka sasa ika collapse. Yeah.
Naitwa Ibrahim Anangwe. Hiyo ukuta ni ukuta ya kitambo, na kidogo kuna maua ambayo imepandwa ndani. Hiyo maua ndio inafinya hiyo ukuta, hata nimefanya ukuta ifanye nini, ianguke. Na hao watu wenye wamekuwa hapo, kuna mmoja ambaye ni mfanyikazi wa hapa, wengine ni wapita njia. Yes.
Na hali yao umeiona namna gani?
Ya, kuna wengine wamevunjika mguu. Nimeona mwingine mguu zimevunjika kabisa, haziyuko.
Na walikuwa wangapi?
Nimeona watatu. Yeah.
Haya, asante.
Ndio.
Nimeweza kukutana na mwananchi mmoja hapa, angependa kutujulisha ni nini ambayo iliweza kufanyika.
Mimi mwoshaji kwa majina anaitwa Njoroge Dirango.
Tueleze kwa majina na tuambie nini ilifanyika.
Njoroge Dirango, mwoshaji wa magari kwa kaunti, anaoshaga hapa gari. Mimi hali yangu ukibeba ndoo, niliona jamaa mmoja rafiki yangu wa viatu anaumia, anaingizwa kwa gari, na mimi naoshaga hapa gari saa yote. Sasa mimi natoka upande ya Utugi, nilikuwa nakuja hivi, kuna gari nilikuwa naosha hapa, kustukia friend yangu anaitwa viatu watatu, Gari ilikuwa hapa, mimi sikuwa na insist ati ni hapa, ngadhani labda ni hizi gari za kubeba watu Kericho. Kufika hivi naona ni ukuta. Na hii ndio press inaoshaga hapa magari. Sasa ni crack hii ya Midland. Sasa mimi kuona kumbe ni ukuta. Na hiyo ukuta inakunywa maji sana. Najua mimi ni muoshaji wa hapa gari. Hii ni ile ya kuongezeo. Hiyo tokuta ikifensio mimi nilikuwa hapa. Ni ile ya kuongezo. Sasa ile hali ya kuongezo inakunywa maji mpaka ikakuwa nyepesi. Si ndio ikaanguka. Sasa ndio nauliza wengine, siku ile watu walikuwa wanafukuzwa huko kwa street. Kama wangetolewa hapa, wangefunikwa, maafa ingekuwa kubwa. Lakini friend yangu vile ninaona hapa anebebo na gari hapa. Na mimi ukuwa hapa sana sana hii laini. Na vile ninaona si mbaya vile, lakini anaweza enda apigwe picha awe ane crack.
Hali yake iko aje? Ni watu wangapi wamejeruhiwa?
Mimi ninaona kama wawili wakiingiza kwa gari. Wawili, ninashuhudia hapa wawili.
Ni wafanyikazi ama ni wapita njia?
Mimi wenye ninaona wauzaji wa viatu. Hao wenye wanaoshaga hapa viatu.
Ni wafanyikazi wa hapa.
Ni wafanyikazi wa hapa hizi maduka. Sasa mimi ile hali ya kukuja, si nilikuwa nakuja hivi mita kama 6. Sikuwa najua, nilikuwa nadhani ni ile furugu furugu. Najua.
Tumeungana pia na dada mwingine hapa, ni mfanyabiashara wa katika karibu na tukio, pia angependa kutujulisha. Tueleze kwa majina na ni nini ambao umeweza kuona.
Kwa majina naitwa Mary Wangari, mimi ni mkazi wa hapa Nakuru.
Tueleze umeona nini hapo
Tumeona hiyo ukuta vile imeanguka na ikawajeruhi wafanyakazi wa hapa na wapita njia.
na ni wangapi umeweza kuwaona
Tumeona watatu
na hali yao ilikuwa namna gani
walikuwa wameumia mguu sana.
na wameweza kupelekwa wapi?
Wamekimbizwa hospitali na watu wa hapa tu karibuni.
Asante.
Yeah.
But hata hii inaanguka saa hii.
Hii ndio ukuta ambayo imeweza kubaki hapo baada ya hii ingine kubomoka. Hii yote tunaona iko open, ndio ilikuwa ni wall. Tunafahamishwa kwamba ilikuwa na makayafa. Kayafa zenyewe ndio zile kule kwa barabara na zingine zimeweza kukatwa. So hiyo ndio hali ilivyo, na huko ndani ndio upande wa hoteli ya Midlands. So hii wall ndio ambayo imeweza kuanguka. Tunaona kwamba kuna watu ambao wanaendelea pale na usaidizi. Tunaona sehemu moja ya hoteli upande wa nyuma ndio imebomoka ukuta karibu yote. Hizo ni hizo kayafa ambazo tunajulishwa kwamba zilikuwa upande wa ndani wa fence ya hoteli hii.